Na kama ako hapa ama ako hapo kwa runinga, TV iko wapi?
Be televiziyo iri hehe?
Ni
Niyo nyene. Iyo iyo.
wewe ambao unaniangalia kwa runinga,
Wowe uri kundaba kuri televiziyo wewe, YouTube na Facebook,
kwa YouTube na Facebook. Mimi naitwa EZEKIEL.
Je nitwa Pastor Ezekiel.
Ikiwa uko na ndoa ya mtu,
Niba ufise urugo rw'abandi batwaye, Subiza.
rudisha. La sivyo, hili neno linaingia kwa nyumba yako kama mamba.
Atari uko, Ijambo ryinjiye mu nzu yawe nk'ingona.
Haya magonjwa natoa hapa.
Izi ndwara zikoze mu bantu ngaha,
Wewe ambao umekatalia ndoa ya wenyewe,
wewe wagumye mu rugo rw'abandi, Ndazitaye iwawe.
nimezitupa kwako. Ugue mpaka urudishe ndoa ya mwenyewe na mali ya mwenyewe na shamba la mwenyewe.
Urware gushitsa uvuye mu rugo rw'abandi n'ubutunzi bw'abandi Amatongo y'abandi.
Mbona mpigi makofi?
Ko mudakoma amashi menshi? Ni mwebwe mwabikoze.
Hawa Kenya wametoka.
Abakenya bavuye hehe?
Ah?
Pandisha volume.
Volume.
Increase the volume.
Nipandishe volume.
Ah, nongeze volume.
Unajua ni kwa nini wanafanya hivyo?
Urazi igituma babigenza uko?
Hawa mpango wa kando wasipowekewa brake,
Bajya bahabara badafite bagafire, Agafire.
speed governor, Wataua watu,
Bomara abantu nibahagarara,
watachukua mali ya watu,
baca batwara ubutunzi bw'abantu, Bagatwara ibintu byose.
wataenda na vitu vyote. Ni lazima tuwawekee mitego,
Ni ngombwa dushireho umutego, Umushibuka ubakubita hasi.
wakiingia wanaanguka. Eliya akaandika barua,
Eliya yandika icete,
akasema, wewe uliyeua wengine,
aravuga ngo wawishe abandi,
wewe pia kwako hakuna mtoto.
Nawe wowe nta mwana azohaba.
Na mimi nasema hivi, yeyote aliye na mali yako asipate usingizi.
Nanje ndavuze ngo uwo wese afise ubutunzi bwawe Ntasubira gutora agatiro.
Aliyechukua shamba lako akajenga nyumba hawezi lala hadi ahame, shamba likurudi.
Uri watwaye itongo ryawe akubakamwo inzu ntashobora gusinzira kugeza yimutse, Itongo mpaka rigarutse.
Amina.
Amen.
Na anayelala kwa kitanda chako,
Ndetse n'uryamye mu gitanda cyawe, ewe mushikanje,
dada yangu, hata yule aliyechukua mke wako,
n'ujya yatwaye umugore wawe, ewe mwene wacu,
ndugu yangu, mimi ninahubiri kwa gharama, sihubiri kwa raha.
Je mvuga ubutumwa ntazi ikiguzi, si ku munezero.
Ndio maana nimetoka kule bali kuna mataa, niko hapa mimi
Je gituma navuye ku matara naje ngaha ku zuba.
nahubiri hapa.
Aha nyene aha.
Kama nalipa hii gharama, huyu aliye kwa kitanda chako ataugua magonjwa hajawahi amini.
Nimba nda kino kiguzi, urya ari mu gitanda cyawe agiye kurwara indwara atigeze kumva amazina.
Naona wengine wamekasirika na injili yangu.
Ndabona abandi bashavura ubutumwa bwanje.
Hata ukikasirika, hii inatoka kama mvua, haiwezi zuilika.
Nawe washavura, imanuka nk'imvura, ntibashobora kubizibira.
Na hata ukiweka mwavuli wa imani, itapiga hiyo mwavuli, itaingia.
Nawe washiraho umuvuri w'ukwizera, Iyi mvura irakubita umuvuri yinjire.
Dawa ni moja, dawa ni moja.
Umuti ni umwe gusa.
Rudisha mali ya mwenyewe,
Subiza ubutunzi bw'abandi, subiza umugabo w'abandi, Subiza umugore w'abandi.
rudisha mume wa mwenyewe, rudisha mke wa mwenyewe. Na kama huyo mtu ni mchungaji
Kandi uwo muntu niyo aba ari n'umwungere rero,
na amechukua mke wa mtu
akaba yatwaye umugore w'abandi, akaba yatwaye umugabo w'abandi, Ndasenya ishengero ryiwe.
na amechukua mume wa mtu, nimevunja hiyo kanisa yake. Ampigi makofi.
Ko mutagikoma amashe kandi ayikomere.
Hii dunia,
Iyi si,
Yesu asipoweka udhibiti,
Yesu natashiraho akarimbi n'ibigaragara, Abasuma
wakora wataumiza wenye haki,
bazomara abagororotsi,
na wenye haki watatembea kama kuku.
kandi abagororotsi bazogenda nk'inkoko.
Oh, tunaenda mbinguni, hata tukikufa tutakutana mbinguni.
Oh, turiko tuja mw'ijuru, naho twopfa nta ngorane, Tuzohurira mw'ijuru nta kibazo.
Nimeanza na mpango wa kando, sijaingia kwa mganga, sijaingia kwa mchawi.
Je natanguye ivy'amahabara, sinaja kwa muganga, sinaja mu barozi, ku mufumu no ku barozi, ndiko nza buhoro buhoro.
Ninakuja pole pole. Eliya akasema, wewe muuaji, nawe hautazaa.
Eliya aravuga ngo wewe wa mwicanyi we, Nawe ntuzovyara.
Na unajua kuna watu wako hapa ni wagonjwa, lakini magonjwa si yao.
Kandi bazi abantu bari ngaha bagwaye indwara muga atari zabo.
Wengine walienda wakachukua irizi huko kwa waganga,
Abandi baragiye bazana ibiheko ku bafumu, bashira hano, bashira ku rurimi, baratura imivumo
wakaweka hapa, wakaweka kwa ulimi, wakaongea, mume wako akamfuata.
N'ibihamura, umugabo asigara amukurikiranye ari kiragi.
Huo ulimi mahali uliweka dawa,
Urwo rurimi aho bashize uburozi bwabo, Urwo rurimi ndavuga ngo barurekure rucire umuti.
huo ulimi ufure utoke nje. Hakuna makofi leo,
Uno munsi amashi yanyu ndabona arazimvye.
Hakuna. Kwani nyinyi mmechukulia watu madawa?
Kubera iki mwagiye kuraguza kubw'abantu b'Imana?
Mmechukulia watu madawa?
Kubera iki mwagiye kurogesha abantu?
Mbona mmekasirika?
Mbeko mwashavuye musigaye muja kurogesha abantu?
Ah, imeenda. Oh, hilo neno limeenda.
Hapo imeingia.
Ah, watoto wangu wananielewa.
Aba bana banje baravyumva cyane ati ryinjiye ryashitse.
Tusipoweka speed governor, tusipoweka brake,
Nitutashiraho idodani yo kuzibira abantu biruka bagomba guhitana abandi.
Si wadanganyi wa mama.
Sindibabeshe bakenyezi.
Kuna watu wako hapa akishashika kiuno hivi,
Hari abantu bari ngaha amaze gufata kuri bayama ngaha.
Mwambie mume wako basi aje umfunge minyororo basi.
Rero umugabo wawe genda umufungire mu nzu, umushireko iminyororo turabe.
Mfunge minyororo.
Muboheshe umunyororo mu nzu sha undeke amahoro.
Kwa sababu anajua ako na dawa ameweka kwa kiuno,
Kazi ko hari umunyororo umuti yashize hano mu kibuga, ibindi yambariyeko ibiheko ngaha.
zingine amefunga hapa, na mimi nimekuja kupambana na wao
Nanjye naje nkubitane nabo
hadi kila mtu apate haki yake.
kugeza umuntu wese aronse ivyiwe.
Leo ni siku nzuri,
Uno munsi ni umunsi mwiza.
Hakuna mvua, ni watu ndio wananiangalia hivi.
Nta mvura, n'abantu bariko bandaba gusa banyihweza kuriya.
Pasipo kuweka vizuizi,
Hatabonetseho ibisika bizibira,
wengine wataangamiza wenzao.
Abandi bazova bahonya abiwabo.
Kuna watu hapa walifanya harusi mahali mabwana walienda hawajui,
Hari abantu ngaha bakoze ama mariage muga abagabo iyo bageze ntibazi aho ariho.
Mabwana walichukuliwa,
Abagabo baratwawe, asigaranye abana muhira,
amebaki na watoto, anauza mali mali mali,
adandaza amazi amazi, itomati, irengarenga irenga, zandagara zandagara, Zandagara zandagara.
mboga mboga, mchicha, ya leo ya leo. Na alikuwa ameolewa kwa heshima.
Kandi yari yarubatse mu iteka.
Huyo mwanaume narusha roho kwake, akamatwe arudi kwake, akamatwe arudi kwake.
Uyo mugabo ndamurungikiye Mpwemu Yera, amufate mpiri amugarukane, afatwe mpiri agarukiwe mu izina rya Yesu.
In the name of Jesus. Kuna watu wako na wazimu, hii shida ya akili.
Hari abantu bafise ingorane yo mu mutwe y'abadayimoni.
Kitabu cha Samueli wa kwanza
Igitabo cya Samweli wa mbere
mlango wa 16
Ica 12 16 Murongo wa mbere.
mstari wa kwanza. Maandiko nasema na Mungu akamwambia Sauli, Samueli, haujui nimemkataa Sauli,
Vyanditse ngo Imana ibwira Samweli, uzi ko Samweli namuvuye, Sawuli namuvuyeko,
utamuomboleza mpaka lini?
None uzobana yakumurira gushika ryari?
Jaza upembe wako, nenda Bethlehemu kwa Yese, nimejichagulia mwingine.
Uzuza ihembe ryawe, genda i Betelehemu kwa Yese, Nitoreye uwundi mwami.
Amen.
Amen.
Sasa Samueli akaenda
Rero Samweli aragenda abwira Yese, Zana imisore yawe.
akamwambia Yese, lete vijana wako. Wazee wakamuuliza Samueli, waja kwa uzuri?
Abataba Samweli ati, Uje mu neza?
Akasema ndiyo.
Avuga ati yego.
Kumbe jamaa amekuja kuteua mwingine kiongozi
Bwabona umugabo aje gutora iyindi ndongozi, gutoranya
na kufanya mwingine wazimu.
no guhindura uwundi Sazi. Ehe.
Mstari wa 13.
Murongo wa 13 rero.
Maandiko yanasema, na Samueli akamimina mafuta yake juu ya Daudi,
Yanditswe bivuga ngo Samweli asuka amavuta kuri Dawidi,
na Roho wa Bwana akatua juu ya Daudi kwa nguvu
maze mpwemu w'Uhoraho aza kuri Dawidi mu nkomezi Uhereye uwo munsi.
tangu siku hiyo. Na mstari wa 14 yasema, na Roho wa Bwana akamwacha Sauli,
Murongo wa 14 uvuga ngo maze mpwemu w'Uhoraho ava kuri Sawuli, maze mpwemu mbi y'abazimu yinjira muri Sawuli.
na roho mchafu ya wazimu ikamuingia Sauli. Sauli hakuzaliwa wazimu,
Sawuli ntiyavutse ari umusazi,
alifanywa mwenda wazimu na Samueli.
Yagizwe umusazi na Samweli.
Samueli na ibada yake.
Samweli ni
Yule mama akasema, "Pastor, mimi nilikuwa napoteza fahamu, nikaletwa Mavueni, akili zimerudi zote, nikarudi mwaka wa 2005, ninaishi kama mzungu.
wa mugore ati: "Pastori, je naratakaza ubwenge, banzana Mavueni, ubwenge bwagarutse bwose, ngaruka 2005, ubu rero Mbayeho nk'umuzungu.
Na leo hii yeyote aliyetupiwa roho mbaya, hiyo roho iong'olewe, hiyo roho itolewe, nikupe nyota yako, uende ufanikiwe kama Daudi.
Kandi uyu munsi nyene uwatewe n'impwemu mbi wese, iyo mpwemu mbi ikugweho, iyo mpwemu mbi ikugweho, ndaguha inyenyeri yawe, ugende uroranirwe Nka Dawidi.
Haleluya!
Haleluya.
Hao watu wako na mwavuli jameni, si ni saa 10 jioni, si mteremshe mwavuli. Ukiona mtu ako na mwavuli amejibleach na jua linaharibu ngozi yake.
Abo bantu mwambaye imitaka kandi izuba rigeze muri saa 8 ryagabanutse, usanga ari babandi biteye mu korogo. Ubu rero izuba ririko rirakubita imibiri yanyu.
Kama huna mkorogo, teremsha mwavuli.
Nimba utiteye mu korogo rero, manura umumvuri turabe.
Kama umekuwa umekutumia mkorogo, weka mwavuli juu.
Niba warikubise ko mukorogo, gumiza umumvuri wawe hejuru turabe.
Haleluya!
Haleluya.
Sababu nataka nione wale watu na wale watu wanione.
None mugomba ko hagiye abantu bambona gute nanjye nkababona?
Ukiweka mwavuli wale watu hawezi kuniona, teremsha hiyo mwavuli.
Ushizeho umumvuri ntibambona, manura iyo mitaka mwese.
Okay, kama unaogopa jua nitakuombea upone, basi uteremsha mwavuli.
Nimba utinya izuba ndagusengera ukire, ntaco mugamanura umumvuri.
Mtoto, niko na watoto wengi nimewaacha huko wanapigwa na jua, teremsha mwavuli.
Umwana, Mfise abana benshi nabasize izuba riko rirabakubita muhira, manura umumvuri.
Mimi nimehubiri mtoto wangu akifitika hivi,
Jewe nakubitse nabuze ubutumwa umwana ariko arakubitwa harya n'izuba.
Akiwa mdogo anatoshana na huyu,
Ari muto, ari mwana n'uyu, Yarakubitwa n'izuba akagira intanda.
alikuwa anafitika. Na mimi nahubiri.
Naye nkabanaye ubutumwa.
Sisi hatuhubiri kwa sababu tumepanda ndege.
Twe ntituvuga ubutumwa ngo turi indego ya umuhamagaro n'umutwaro kugeza hari umuntu akize, kugeza hari umuntu abohotse.
Ni mwito, ni mzigo, hadi mtu apone, hadi mtu akombolewe. Amen.
Amen.
Ukiona mtu ako na mwavuli, mwambie unanipotezea wakati.
Ubonye umuntu afise umwumvuri, ubwira ati uko urantesha umwanya, manura.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe cyane.
Kuna watu wako hapa, magonjwa yanayowasumbua
Hari abantu bari ngaho indwara zibaremereye
walipewa na wengine.
Bazitewe n'abandi bantu.
Samueli ndiye alimpa Sauli wazimu.
Samweli niwe yateye Sawuli ibisazi.
Amen.
Amen.
Kuna watu wako hapa, shida ya kizazi
Hari abantu bari ngaho kuba batabyara
walipewa kwa ndoto.
Babitewemo mu nzozi.
Ikiwa yule mtoto ameniota kwa ndoto na akili imerudi,
Nimba Nimba ujya mwana yandose mu ndoto ubwenge bukagaruka,
ameniota kwa ndoto mtoto
Ya umwana yandose mu nzozi ubwenge buragaruka,
na akili yake ya masomo imerudi.
Ubwenge bw'ishuri bukaba bwagarutse.
Wewe uliota nani kwa ndoto?
Nawe warose nde mu nzozi?
Pesa zako zimeenda,
Amafaranga yaragiye, urugo rwawe rwaracitse, akazi karaheze,
ndoa yako imeenda, kazi yako imeenda, unafuata upepo na hauoni,
kurikira umuyaga utawubona iyo uja, urondera amahera ntubona iyo azanana.
unatafuta pesa zako na huzioni. Na mimi nakwambia Yesu amenituma nitume neno kwako, nyota yako iregeshwe.
Nawe ati Yesu yantumye kugira ngo ntungike ijambo iwawe, Inyenyeri yawe yongere igaruke.
Sikia,
Umviriza,
yeyote aliyetuma roho mbaya kwako,
uwo wese yarungitse impwemu mbi iwawe,
kuanzia leo huyo mtu atashtuka,
uhereye iyo muntu arikanga,
maana roho mbaya inaondolewa
kuko impwemu mbi ikuweho n'umuvumo wayo, nawe wakira inyenyeri nziza shasha.
na unapokea nyota yako tena. Amen.
Amen.
Oh. Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Mariko,
Birimbwira muri Mariko,
Mariko mlango wa 5,
Mariko 5,
ya kwamba siku moja Yesu alikuwa ametoka ng'ambo ya Galilaya akaenda kule na akarudi, akaenda Sidoni na akarudi Gerasi.
ngo umunsi umwe Yesu yaravuye i Galilaya agenda i Gerasa aragaruka.
Na aliposhuka na mashua akakutana na mwenda wazimu,
Amanutse avuye mu bwato ahura n'umuntu arwaye ibisazi imyaka myinshi
miaka mingi akiishi makaburini,
aba mu mva,
akipiga kelele, anajikatakata na mawe.
avuza induru, yikatagurisha amabuye.
Watu walijaribu kumfunga, hakuna mtu angemfunga.
Abantu bagerageje kumuboha, ntawe ari gushobora kumuboha mushobore.
Vile umejaribu kufungwa kwa ndoa
Kurya mwagerageje kuboha ingo zanyu,
na umetoka mara tatu kama mke wa yule ndugu.
ariko maze gutoroka gatatu mu ngo nk'urya mugenzi wacu umugore yagiye.
Umejaribu kujifunga kazini, unafutwa kazi tu.
Wagerageje kugumiza mu kazi, ariko bakwirukana mu kazi.
Umejaribu kufungwa kifedha, hakuna kitu kinakusaidia.
Wagerageje kuboha amafaranga, ariko nta kigufasha kiriho.
Alipokutana na Yesu akakimbia, akapiga magoti, akasema, Yesu mwana wa Mungu uliye hai, una nini na mimi?
Ahuye na Yesu aragenda arafukama, aravuga ngo Yesu mwana w'Imana nzima, dupfiki umarize ikituvireho, genda ntudukure ngaha, kuko Yesu yaramukankamiye.
Wewe tuondokee, toka, usitutoe hapa. Maana Yesu alimkemea. Yesu akamuuliza, wewe ni nani?
Yesu avuga ati wowe urinde?
Akasema, mimi ni Legio, maana tuko mapepo wengi.
Avuga ati je ndi Legiyoni, kuko turi abadayimoni benshi.
Basi kuna watu wako na matatizo na wako na mapepo mengi, na kuna watu wako na magonjwa mengi, kuna watu wako na talaka,
Rero hari abantu bafise ibibazo, bafise n'abadayimoni benshi, hari abantu bafise ingwara nyinshi, hari abantu bafise kwahukana, batavyara, ingumba
hawazai, ni mugumba, ni masikini, amekataliwa, popote ameenda amekataliwa, ako na matatizo mengi.
n'abakene, yarahebwe, aho yagiye hose baramuhevye, hari ingorane nyinshi.
Lakini leo, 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 kama vile yule alivyopona Gerasi, maroho yote yanayokutesa yatatoka yote, hata kama ni 100 yaondoke yote.
Ariko uno munsi, uno munsi, uno munsi, nk'uko umwe yakiriye i Gerasi, impwemu mbi zose zigutera ziravaho, naho zoba ari 100 ziravaho zose.
Umasikini uondoke, utasa uondoke, uvimbe uondoke, kansa iondoke, presha iondoke, nyota yako irudi.
Ubukene bwose buveho, ubugumba bwose buveho, ibivyimba biveho, kanseri iveho, umutima uhaveho, inyenyeri yawe igaruke.
Haleluya Burundi,
Haleluya Barundi,
haleluya Hosana, haleluya, oh,
haleluya hosana, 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 haleluya hosana.
hey, haleluya, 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 Bwana, haleluya, Yesu wangu, haleluya, haleluya.
Haleluya, Hosanna.
Nisinione mikono ikiwa juu angani.
Reka mbone ibiganza hejuru bihungabana.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna.
Rosemary, imba soprano eh. Haleluya, oh, haleluya, Yesu wangu mwenye nguvu tele, Bwana Yesu.
Haleluya hosana.
Haleluya, Hosanna.
Vigelegele na makofi.
Impundu nyinshi n'amashi menshi
Naomba tukae.
tuvyagire.
Si leo ni siku ya mwisho?
Be munsi umunsi wa nyuma naho twari mashika mw'ijoro nta ngorane ihari.
Si hata tukiimba mpaka usiku hakuna shida. Nimekukimbilia, Usiwe mbali nami. Karibu Yesu nyumbani kwangu, ifanye makao yako